Ni wiki nyingine, wiki ya hadhi ya kimataifa. Bila shaka hujambo, ni kualike katika dakika 20 za kufahamishana nini na wapi kimetokea kuhusu wekundu wa Msimbazi Simba, yaani Simba Sports Club. Kubwa ni kuelekea mchezo wa kimataifa wa robo fainali kunako kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Orlando Pirates ya Afrika Kusini. Ligi kuu bara nako mambo ni moto. Mnyama Simba ameweka kibindoni alama moja ugenini, lakini Simba Queens wanawasha moto na hawakamatiki. Karibu sana katika Simba TV. Kabla ya mnyama kwenda kuvaana na Orlando Pirates kimataifa, ametoka kwenye mchezo wa heka heka kweli wa NBC Premier League wa kupambania alama tatu dhidi ya Polisi Tanzania. Simba wakiwa ugenini katika dimba la Ushirika. Haukuwa wakati mzuri sana kwenye matokeo kwa kutoka suluhu na kupoteza alama mbili. Hata hivyo, alama moja ikabaki kibindoni mwa mnyama.
Katale Erasto Nyoni. Mugalu anaweka kwenye njia, lakini imekuwa kubwa sana ile.
Kutoka hapo, kifuatacho ni kombe la shirikisho barani Afrika. Mabingwa wa soka Tanzania wakienda kuumana na Orlando Pirates ya Afrika Kusini katika mchezo wa robo fainali mkondo wa kwanza, Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Hakika ni miongoni mwa mechi ngumu kuwahi kukutana nazo Simba. Wachezaji wenyewe wanakiri hilo, lakini wanasema wamejiandaa kikamilifu kwa ajili ya kuipambania nembo ya Simba na kuipambania Tanzania.
Mimi naweza kwanza kusema kiujumla, mimi kama mimi nimejiandaa vizuri kuelekea katika mchezo huu. Lakini hususan mimi naweza kuangalia kiujumla kwa timu nzima kwa sababu mchezo huu unahitaji sana nguvu ya kitimu zaidi ili tuweze kufanya vizuri, kwa sababu timu tunaenda kukutana nayo ni timu kubwa na ni timu ambayo inajulikana Afrika na tunajua level waliokuwa nayo, na sisi Simba tunajua ni level gani tulikuwepo. Kwa hiyo ni timu ngumu tunaenda kukutana nayo na ni mchezo mgumu, lakini ni mchezo muhimu sana kwetu sisi kwa sababu malengo tuliojiwekea sisi kama klabu na sisi kama wachezaji yapo karibu sana kuweza kupata mafanikio.
We are more than ready because we know we are facing a tough side, though we are also a tough side. So the game we are playing at home, this is our home, whereby we have a saying where that we don't lose at home.
Kwanza niseme tu mechi itakuwa ni ngumu kwa sababu Orlando kwa namna moja ama nyingine kwanza hatujawahi kukutana nao nafikiri. Mimi kama mchezaji na nikisema kuja kukutana nao kwenye mashindano rasmi, lakini kwenye kucheza mechi za kirafiki nafikiri mimi nilikuwepo mechi mbili tumecheza nao South Africa, mechi za kirafiki na zote tuliweza kupata matokeo ya sare. Lakini hii ni mechi ya mashindano. Nafikiri katika mechi ya mashindano nafikiri na plani pia zinakuwa tofauti. Kwa hiyo ugumu utakuwepo kwa maana kwamba hii ni robo finali na hii ni knockout. Kwa hiyo kila mtu anakuja na plani ya kuhakikisha kwamba anafuzu katika hatua hii.
Jua ni game moja ngumu sana na tunajua Pirates ni timu nzuri, timu kubwa na tushakujua muhimu wa game tunaenda kucheza. Najua kama mimi striker nisha kujipanga vizuri na timu zote tushajipanga vizuri na tunajua ni muhimu, ni game muhimu sana.
Mechi inayofuata na Orlando, mechi ngumu, mechi kubwa. Na sisi tunalijua hilo sisi kama wachezaji, viongozi wetu nao wanajua pia, lakini sisi pia tunaichukulia serious sana sababu ni mechi ambayo inaweza kutupeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo sisi tunajiandaa vizuri, tunajiandaa kiakili, kimwili ili kuweza kupata matokeo mazuri hapa nyumbani.
Pamoja na maandalizi yote ambayo wameyafanya, bado wanaamini mashabiki ni watu muhimu katika kupambania malengo ya timu uwanjani, na hivyo ombi lao kubwa ni mashabiki kujitokeza kwa wingi siku ya mchezo wao dhidi ya Orlando Pirates ili kuongezea nguvu zaidi.
Sisi kama sisi hatuwezi kuwa Simba bila mashabiki wetu na wanachama wetu wa Simba. Kwa hiyo tunawahitaji sana wanachama wa Simba na mashabiki wetu wa Simba kuweza kujitokeza kwa wingi Katika mchezo wa Jumapili, kwa sababu tunajua nguvu wanayotupa na nguvu yao tunaihitaji sana zaidi ya michezo iliyopita.
Simba supporters ni ule mchezaji wa 12. Ni wale wenye wanachezesha mchezo hata kama sisi tunapotea kidogo. So kwa hiyo I call all the supporters, muje mtusupport, mtusaidie tupate ushindi hapa nyumbani, tuone kama tunaweza fika semi-final. Na nawashukuru sana support mnatupa kwa sababu mnakuwa karibu yetu, and I'm very proud that I'm playing for Simba with all the full stadium and the supporters that are always coming in the stadium. So naomba muje tujaze uwanja na tupate ushindi kwa mechi ya Jumapili.
Kitu mitaambia wa mashabiki bakuje wengi kwenye kiwanja kutusapoti. Najua kama kikuwe wengi kutusapoti itatupatia ile motivation ya kusema tufanye kitu kizuri juu yao. Tuchakujipanga vizuri sana juu ya game.
Cha kuwasihi tu kwamba wa mashabiki wetu wajitokeze kwa wingi, waje watupe sapoti. Sisi tunajua tunaweza, kwa hiyo na wenyewe waje watupe sapoti ili tuweze zaidi, tuweze kufanikisha lengo letu kwa pamoja.
Unaamini itakuwa dakika 90 nzuri za Simba kuelekea mchezo?
Ya, naamini hivyo kwa sababu sasa hivi tuna ndoto, tuko kwenye maandalizi hayo. Sisi sasa hivi tunafanya mazoezi, kwa hiyo dakika 90 zile ambazo zitakuwa ni siku ya Jumapili, naamini tutafanya vizuri.
Naomba washabiki wote, tuseme Watanzania wote, kwa sababu hapa sasa tupo kitaifa zaidi. Ha? Kwa hiyo mimi nawaomba Watanzania wote wanaopenda mpira na wasiopenda, tunawalazimisha waupende mpira. Yaani watapokuja hiyo Jumapili, nadhani watazidi kuupenda zaidi huo mpira, mchezo wa mpira. Mimi naomba waje kwa wingi. Waje mara tatu yake ya ile waliokuja siku ile mpaka wamebaki wamekaa pale mpaka saa 6 za usiku, saa 7, lakini mechi tunacheza saa 1. Kwa hiyo mimi naomba waongezeke kwa wingi sana. Watuamini, sisi ndo kazi yetu na sisi hatuwezi kuwaangusha. Wanajua maana ya nini mchezo ya kwao. Sisi tuko nyumbani. Kwa hiyo wajiandae kuja kufurahi na sisi tutapambana ndani ya uwanja kuhakikisha tunawapa furaha wa Tanzania na wana Simba wote.
Jasiri haachi asili. Wakati Nyoni akiendelea kubonga na Simba TV, kama kawaida, mzee wa vituko yani BM3 Bernard Morrison akavamia shughuli, na kubwa alilofika nalo ni kuwahakikishia wanasimba kuwa wamejiandaa vyema kuwavaa Orlando Pirates, akiwasisitiza mashabiki kufurika kwa wingi Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
Nimecheza namba 8, nimecheza namba 6, nimecheza namba 2, nimecheza namba 3, nimecheza namba 4, nimecheza namba 5. Yeah.
Jamani, Jumapili, come to stadium. Anasemaje?
Kama kawaida.
Jamani, come to stadium. You know, we are eating good. We are preparing ourselves for the game. Remember the game against the Niger guys. If you guys didn't come to stadium, saa 6 usiku, you were there at the stadium. So this one also, come to the stadium. We can't do this without you guys, you know. We have good players, we have good management, we have everything. But without the supporters, we can't even go to the group stages. But we are doing all these things because you guys are behind us. Come to stadium. But now,
Njoeni.
Kama ilivyokuwa katika mchezo wa mwisho hatua ya makundi dhidi ya US Gendarmerie Nationale, Simba wametambulisha kampeni ya hamasa kwa mashabiki kuelekea mchezo huo ambayo ilianzia Temeke Mwembe Yanga, huko yakafanyika ya kupaswa kufanyika. Katika uzinduzi wa kampeni hii ya hamasa kwa mashabiki pale Temeke, mgeni rasmi kwenye uzinduzi huo alikuwa ni mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu.
Tumefika hatua ya robo fainali. Ni nchi zisizozidi 5 ambazo timu zake zimefika hatua ya robo fainali, kwa sababu tuna Libya ambayo wana timu 2, tuna Egypt ambao wana timu 2, Ina maana timu zilizobaki ni kutoka Tanzania, Afrika ya Kusini, kuna Kongo na Morocco. Sasa ndani ya bara la Afrika timu za nchi hizo nilizozitaja, lakini bado kuna watu ambao macho yao yamejawa na ukungu, masikio yao ni mazito, lakini pia hata pua zao haziwezi kunusa kwamba kuna mafanikio makubwa yamepatikana kwa jitihada za klabu ya Simba. Niwapongeze sana waandishi, wale waandishi wa kweli ambao wengi au wote mko hapa na wengine ambao hawakupata nafasi ya kuja hapa. Mmezungumza vizuri sana kwa nini mafanikio ya Simba ni mafanikio ya kutumainiwa na nchi nzima. Sisi tumeshinda point ambazo zinapelekea kwenye mashindano ya mwakani tutakuwa tunawakilishwa na timu 4. Huu ni msimu wa pili tunawakilishwa na timu 4. Ni msimu wa tatu, samahani. Tunawakilishwa na timu 4. Sasa hizi timu 4 zinatusaidia kukuza na kuijenga soka la nchi yetu kutambulika vizuri ndani ya bara la Afrika na nje ya Afrika.
Ni shughuli ambayo ilihudhuriwa na baadhi ya viongozi wa Simba akiwemo Hassan Dalali, mwenyekiti wa zamani wa wekundu wa Msimbazi. Yeye anaizungumzia kampeni hii ya hamasa ya Simba, lakini akamgusia kidogo meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally.
Tunataka kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho, sio nusu. Tulishafika fainali mashindano haya, tunataka tuvunje rekodi yetu sisi wenyewe, na hilo linawezekana.
Inawezekana kwa sababu wakati mimi naingia madarakani na wenzangu Kaduguda, tulikuta Simba ina makundi 7. Kuna Simba Futali, Simba Magorofani, Telebani, Banyamulenge, makundi 7. Tulichofanya mimi na katibu wangu mwenye akili nyingi huyo, tukakaa kikao tukasema, bwana, hapa tuwaite makundi yote 7 tuyaite yakae pamoja, tuvunje ule kutokuwa kuelewana, tuweke Simba iwe moja. Na kweli tufanikiwa. Tuliita makundi yote 7, tukakaa nao klabu, tukapiga maneno, tukaelewana, tukapiga mpunga, basi hatukufungwa hata mechi moja. Na hii ndiyo anayoifanya Ahmed Ally sasa hivi. Alichokifanya Ahmed Ally na wenzake kwa makulaka kuleta umoja na mshikamano katika Simba. Kama unavyoona hapa, wanachama washabiki wametoka maeneo mbalimbali. Kwa umoja wetu mnauona umoja huu ambao watu wengine hawana wa umoja. Nikupongeze sana Ahmed Ally pamoja na mwenyekiti Mangungu. Lakini nataka niwaambie leo, Ahmed Ally ni nani? Labda mumfahamu vizuri. Mimi namjua nje ndani Ahmed Ally. Alikuwa anakuja klabu akiwa kijana mdogo, makao makuu ya klabu ya Simba pale. Anakuja kusikiliza maneno ya wazee, stori za wanachama pale kuhusu timu yao. Alafu alikuwa na tabia moja, anaweza akakaa afu akapotea. Sasa sisi tunaulizana kama mzee Darus pale, kama Mohamed Omari pale, mzee Mselem, huyu Ahmed yuko wapi mtoto huyu? Manake ni msemaji mzuri toka wakati huo kabla hajawa mwandishi wa habari. Basi kidogo anakuja na fuko la lambo. Anakuja na fuko la lambo. Kumbe ametoka sokoni Kariakoo kutunulia matunda wazee wake.
Afrika Mashariki kuna vipaji, kuna uwezo, kuna vitu vidogo vidogo tunavikosa. Kama miaka mitatu mfululizo ya kombe hili Timu zilizoingia fainali zinatoka Kenya, Uganda na Tanzania, ndio maana ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo kuna vitu vidogo tunakosea. Bingwa wa kwanza wa kombe hili anaitwa Bendel Insurance ya Nigeria. Aliingia fainali mwaka 92 na Sports Club Villa ya Uganda. Bendel akachukua ubingwa. Mwaka uliofuata 93, Stella Abidjan ya Ivory Coast ikaingia fainali na Simba Sports Club ya Tanzania. Stella Abidjan akawa bingwa. Mwaka uliofuata 1994, Daring Club Motema Pembe ya Congo Kinshasa, zamani Zaire, ikaingia fainali na Kenya Breweries, wakachukua Daring Club Motema Pembe. Kwa hiyo hii inakuonesha kabisa kwamba East Africa kuna vipaji vya kuweza kusakata kabumbu, lakini kuna vitu vidogo vidogo logistics ambazo bado hatujaziweza vizuri. Lakini nije kwenye Simba Sports Club, tumeingia robo finali mara mbili ndani ya miaka 4, si jambo dogo. Tumpigie makofi Mohamed Dewji. Mimi nakumbuka tulikuwa tukitolewa kwenye makundi, tunasubiri miaka 15 mpaka 20 ndio tunarudi tena makundi. Kuna wenzetu mara ya mwisho kufika robo finali ni 1970. Kwa hiyo lazima tuwe waungwana. Huyu mtu lazima awe na kinyongo. Kama wewe ndani ya miaka 4 hii umeingia robo finali mara mbili, sasa hii ya tatu, binadamu mwenye kujipenda, mwenye kujithamini lazima awe na nongwa. Wewe umeingia robo finali ya mwisho 1970 na Asante Kotoko ya Ghana. Sasa angalia 2022 toa 1970 unapata miaka mingapi? Ni lazima uwe na nongwa kama wewe sio mcha Mungu. Kwa hiyo wana Simba, twende tukaujaze uwanja Jumapili, ni siku yetu, tuvunje rekodi yetu. Ubingwa wa Afrika mwaka 74 tulifika nusu fainali. Kwa hiyo mwaka huu tuingie nusu fainali kwenye upande huu wa shirikisho. Mwenyekiti wangu ameshasema tarehe 27 mwezi wa 11 1993 tuliingia fainali pale Uwanja wa Taifa wa kombe hili la shirikisho. Tarehe 27 mwezi wa 11 1993. Siwezi kuisahau mpaka nenda kaburini. Ukiingia unapewa kanga ya Simba Sports Club kusherehekea ubingwa. Nilitoka saa 11 nilitoka saa 12 baada ya mpira. Nilifika nyumbani kesho yake saa 1 asubuhi. Sijui mpaka leo nililala wapi. Mpaka leo nafikiria nililala wapi. Kwa sababu ya kuchanganyikiwa, nilivurugwa.
Siku iliyofuatia katika kampeni hii dhidi ya mashabiki iliongozwa na meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally katika kutimiza majukumu kadhaa katika kufanikisha kampeni husika na kuzungumza nao wanasimba.
Bendera ya Simba inapaswa kupepea juu milele popote pale, kwa sababu ndio timu pekee hapa Tanzania inayojitambua. Kwa hiyo tunaweka hizo bendera hapo kwa ajili ya kuifanya Simba iendelee kushine popote pale ambapo inakatiza. Lakini pia tunabandika stika kwa ajili ya kutangaza mchezo wetu wa tarehe 17. Inaitwa brand visibility, kwa maana ya kuitangaza ule mchezo wenyewe wetu kwa siku ya kesho, siku ya kesho kutwa, siku ya Jumapili. Lakini kubwa kabisa ni kuwaita wana Simba tukutane Benjamin Mkapa, tuna jambo letu pale siku hiyo.
Tulivyokuwa kwenye pantoni tulikuwa wengi, lakini tumeshuka Kigamboni tumekuwa wengi zaidi. Pengine wana Kigamboni unawaambia nini kuelekea mchezo wa tarehe 17 dhidi ya Orlando?
Tunakoenda tunachukua watu, hakuna mtu ambaye anaweza akakaa mbali na hili vibe. Linavutia, linatia hamasa, magoma ya kutosha kabisa ambayo yanamvutia kila mtu. Lakini niwaambie tu watu kwamba hiki ambacho kinafanyika hapa ni trailer. Movie kamili ni tarehe 17. Hiyo ndio itakuwa siku ya balaa zito. Magoma ya hatari yatapigwa, tutaruka majoka yote, lakini lengo kubwa ni kusaka ushindi dhidi ya Orlando.
Bwana, mambo vipi?
Bwana, poa kabisa kaka.
Kwa hamasa hii tutarajie kuona wana Simba 60,000 ndani ya dimba la Mkapa.
Yaani kama ilivyokuwa mechi na Nkana, kama ilivyokuwa mechi zingine, kama ilivyokuwa Simba Day, sisi tutaujaza uwanja. Yaani mpira ndio starehe yetu, Simba ndio starehe yetu.
Kidogo. Wanakigamboni naomba ni wa mikono kidogo. Aya, hebu tunisha kifua, onesha ishara ya ushindi. Hebu tunisha kifua, onesha ishara ya ushindi. Tembea mwendo wa maringo, wala tunawafunga mwanangu mwendo wa maringo, Abedi Ali mwendo wa maringo, aya mwanangu mwendo wa maringo, aya o mwendo wa maringo. Ewa lazima naomba ni wa mikono kidogo. Ewa lazima naomba ni wa mnasikia kelele huko wanalia. Aya o kwani vipi? Aya o kwani vipi? Aya o Simba yo, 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 Simba. Wiki jambo ni tia dua, wala ndo dua uwe, nasema tia dua. Aya mwanangu tia dua, wana Simba tia dua.
Simba tupeleke, ah mwanangu tupeleke, aya mwanangu tupeleke, ah Simba tupeleke, Simba tupeleke, iwe Simba tupeleke nusu fainali.
Shime mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, hii ni hatua ya kwanza ya ushindi. Kwa wingi tukaujaze uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam dhidi ya Orlando Pirates. Hakika hawachomoki kwa Mkapa tena, watavuta pumzi ya moto. Kwa upande wa ligi ya wanawake Tanzania, malkia wa Msimbazi Simba Queens wameendelea kulitetea taji la ubingwa wa nchi kwa kutembeza vichapo wakiwa ugenini dhidi ya Oysterbay Girls ya Dar es Salaam, wakaibuka na ushindi wa mabao 7-0 na kuendelea kubaki kileleni mwa msimamo wa ligi ya wanawake Tanzania kwa alama 39, alama 8 mbele ya aliye nafasi ya pili. Kwa nukta hii nikutakie heri ya sikukuu ya Pasaka, mdau wa soka sambamba na shabiki wa Simba Sports Club popote pale ulipo. Hii ilikuwa ni Simba TV. Tukutane wakati mwingine.